Tunaweza keti tafadhali. Naomba tukaangalie tena kitabu cha Mathayo 18. Mathayo 18. Mathayo 8, hapana 18, Mathayo 8. Tumeruka sana, sio? Matthew 8. Nitasoma sehemu ndefu kiasi kuanzia mstari wa kwanza hadi mstari wa 22. Mathayo 8:1 hadi 22. Nasema hivi: Yesu aliposhuka kutoka mlimani, makutano makubwa ya watu akamfuata. Mtu mmoja mwenye ukoma akaja na kupiga magoti mbele yake akasema, Bwana, kama ukitaka unaweza kunitakasa. Yesu akanyosha mkono wake akamgusa yule mtu, akamwambia, nataka, takasika. Mara yule mtu akatakasika ukoma wake. Kisha Yesu akamwambia, hakikisha humwambii mtu yeyote, lakini nenda ukajionyeshe kwa kuhani na utoe sadaka aliyoamuru Mose, ilikuwa ushuhuda kwao. Yesu alipoingia Kapernaumu, jemadari mmoja alimjia kumwomba msaada akisema, Bwana, mtumishi wangu amelala nyumbani na amepooza, tena ana maumivu makali ya kutisha. Yesu akamwambia, nitakuja kumponya. Lakini yule jemedari akamwambia, Bwana, mimi sistahili wewe uingie kwangu au chini ya dari yangu, lakini sema neno tu, naye mtumishi wangu atapona. Kwa mimi mwenyewe ni mtu niliyewekwa chini ya mamlaka, nikiwa na askari pia chini yangu. Nikimwambia huyu nenda, yeye huenda, na mwingine nikimwambia njoo, yeye huja. Nikimwambia mtumishi wangu fanya hivi, yeye hufanya. Yesu aliposikia maneno haya alishangaa, akawaambia wale waliomfuata, amin nawaambia, katika Israeli sijapata kuona yeyote mwenye imani kubwa namna hii. Ninawaambia kwamba wengi watatoka mashariki na magharibi, nao wataketi katika ramuni pamoja na Abrahamu, Isaka na Yakobo katika ufalme wa mbinguni. Lakini warithi wa ufalme watatupwa katika giza la nje, ambako kutakuweko kilio na kusaga meno. Kisha Yesu akamwambia yule jemadari, nenda na iwe kwako sawasawa na imani yako. Naye yule mtumishi akapona saa ile ile. 14. Yesu alipoingia nyumbani kwa Petro, akamkuta mama mkwe wa Petro amelala kitandani akiwa ana homa. Akamgusa mkono wake na homa ikamwacha, naye akainuka na kuanza kumhudumia. Jioni ile wakamletea watu wengi waliopagawa na pepo wachafu, naye akawatoa pepo wale wachafu kwa neno lake na kuwaponya wagonjwa wote. Haya yalifanyika 17 ili litimie lile lililonenwa kwa kinywa cha nabii Isaya kwamba mwenyewe alitwaa udhaifu wetu na alichukua magonjwa yetu. Yesu alipoona makutano mengi wamemzunguka, aliwaamuru wanafunzi wake wavuke mpaka ng'ambo ya ziwa. Kisha mwalimu mmoja wa sheria akamjia Yesu na kumwambia, Mwalimu, nitakufuata kokote uendako. Naye Yesu akamwambia, mbweha wana mapango nao ndege wa angani wana viota, lakini mwana wa Adamu hana mahali pa kulaza kichwa chake. Mwanafunzi mwingine akamwambia, Bwana, niruhusu kwanza nikamzike baba yangu. Lakini Yesu akamwambia, nifuate, uache wafu wawazike wafu wao. Bwana akalibariki neno lake. Basi mchana wa leo nataka tukaangalie Kipande hiki cha maandiko, na ambacho kama ambavyo tumeona tayari kinazingatia kuweka wazi kwetu matendo makuu ya Bwana katika miujiza aliyotenda. Na katika majuma mawili ambayo yamepita, tumeongea kwanza kuhusu nafasi au makusudi ya miujiza katika Biblia nzima. Kisha juma lililopita tuliangalia hususan matumizi ya miujiza katika huduma ya Kristo Yesu. Sasa leo nataka tukaangalie hii miujiza ya kwanza ambayo Kristo Bwana wetu anaifanya, na baadaye Bwana akipenda tutaangalia miujiza mmoja baada ya nyingine na makusudi yake katika mchakato mzima wa kijisehemu hiki. Lakini leo nataka tukaangalia miujiza yenyewe kwa ujumla, kwa pamoja. Hii miujiza inawasilisha kweli zipi kwetu? Sasa jambo la kwanza kabisa ambalo ningependa kuwaelezeeni ni kwamba hii miujiza 10 ambayo Kristo ataitenda kuanzia mlango wa 8 hadi mlango wa 9, malengo yake hapa yanawekwa wazi kwenye mstari wa 17. Sasa mambo yote haya ambayo Bwana wetu anayafanya, uponyaji wa yule jamaa mwenye ukoma, mjakazi wa yule akida, mama mkwe wa Petro, na hii mambo yote ambayo Kristo atafanya katika kuwaponya watu na majanga mbalimbali, malengo yake yanawekwa wazi, na lazima tutafsiri kazi zote hizi katika muktadha wa mstari wa 17. Maana mstari wa 17 unafanya muktasari au unatupatia kilele cha yale ambayo yametangulia. So baada ya miujiza mitatu ya kwanza ya Bwana wetu kuwekwa wazi, Mathayo anasema kwenye mstari wa 17 ya kwamba hii yote ililengwa kutimiza yale yaliyonenwa na nabii Isaya ya kwamba alichukua magonjwa yetu akabeba dhiki zetu. Sasa hii miujiza ya uponyaji ambayo tunaisoma hapa, katika kuzitafsiri tunaongozwa na wazo hili. Mbona Yesu akafanya miujiza hii? Mbona Yesu anamponya mwenye ukoma, anamponya jakazi wa akida, anamponya mama yake, mama mkwe wa Petero? Lengo ni kwamba anafanya hivyo ili kutimiza unabii fulani uliotolewa na Isaya. Na unabii wenyewe unasema ya kwamba yeye amechukua magonjwa yetu, amebeba madhaifu yetu. Sasa naomba turejee nyuma kwenye kitabu cha Isaya 53, maana hapa ndio tunapata unabii wenyewe, na maneno ya Isaya 53 yanaongea kuhusu kazi ya mtumishi wa Bwana atakaye kuja, na ambaye Isaya anaongea kuhusu habari zake. Yeye ni mtumishi wa Bwana ambaye tunaambiwa kwenye mstari wa pili anakuwa kama mche mwororo kwenye ardhi iliyokauka, yule ambaye hana urembo wa uso hata sisi tukavutiwe naye. Mstari wa tatu unasema kwamba huyu mtumishi wa Bwana amedharauliwa na amekataliwa na wanadamu.
Anaitwa mtu wa simanzi, ajuae sikitiko. Kwake tunafisha nyuso zetu. Sasa maisha ya Bwana wetu Kristo yanatajwa kuwa maisha ya simanzi, maisha ya huzuni kubwa. Anaposema kwamba ajuae sikitiko, ina maana ya kwamba masikitiko na shida na dhiki si mambo ambayo aliyasikia tu kwa mbali, aliyajua katika maisha yake. He experienced these things. Alafu mstari wa 4 inatuambia au inatafsiri hizi dhiki kubwa, matatizo mengi, masikitiko makubwa aliyopitia Kristo, maana yake ni nini? Mstari wa 4, kweli amebeba huzuni zetu, amechukua dhiki zetu. Sasa Kristo kubeba dhiki zetu na kuchukua masikitiko yetu, ndiyo sasa Mathayo ananukuu kwenye mstari wa 17 kwa lugha ifuatayo ya kwamba yeye amechukua magonjwa yetu, amebeba dhiki zetu. Sasa hapa ni wazi kwamba ule unabii wa Isaya ambao Mathayo anaunukuu hapa kuashiria kazi ya Kristo ni unabii ambao unalenga kuweka kwetu wazi ukweli ya kwamba ijapokuwa sisi sote kama kondoo tumepotea, tumeenda kila mmoja njia yake, yaani tuwenye dhambi, na kama wenye dhambi tunastahili dhiki, tunastahili huzuni, tunastahili masikitiko na majonzi makubwa, yaani tunastahili mshahara, malipo ya dhambi zetu. Sasa Isaya anaposema kwamba Kristo amechukua huzuni zetu, amebeba dhiki zetu, anamaanisha kusema ya kwamba Kristo katika mwili wake, katika ujio wake, alibeba adhabu ya dhambi zetu. Alichukua hukumu iliyopaswa kuja juu yetu kwa ajili ya dhambi zetu. Kristo amezitwaa, amezibeba. Sasa lugha ya Isaya na lugha ya Mathayo haisemi kwamba ameondoa. No, inasema kwamba amebeba. Kuna tofauti kati ya kuondoa na kuchukua au kubeba. Kuondoa, unaweza ukaondoa hapa ukaweka pale, lakini unapochukua, unapotwaa, unapobeba, ina maana kwamba umeitoa kwa huyo na sasa umeichukua wewe. Sasa basi, kile ambacho Mathayo anasema kwa mujibu wa mstari wa 17 ni kwamba hii miujiza ya uponyaji, hii miujiza ya kuondolea watu mizigo mbalimbali imekusudiwa kuashiria kazi ya Kristo, ya kwamba anapoondoa magonjwa kwa watu, anaondoa ukoma kwa watu, anaondoa homa kwa watu, anaondoa kupooza kwa watu. Haya magonjwa anayoyaondoa yanaashiria dhambi na mshahara wake, madhara yake, na anayaondoa kwa watu Alafu anazilipia kwenye msalaba wa Kalvari, ili kwamba maumivu yanayotupasa sisi, mapigo, adhabu zinazotupasa sisi kwa ajili ya dhambi zetu, anazitoa kwetu na anajitwika yeye. Sasa miujiza hii ya Kristo ya uponyaji imelengwa kuwasilisha hoja hiyo ya kwamba Kristo japo ni mfalme, na tumeshaona hilo tayari, ila pia ni mfalme ambaye anachukua magonjwa, dhiki, madhaifu, anabeba hukumu kwa niaba ya watu wake. Hiyo ndio maana ya miujiza hii. Sasa nasema hivi ili tukapone na hii dhana ambayo watu wengi sana wako nayo. Wanapoona huduma ya Kristo Yesu ya uponyaji, wanadhani kwamba lengo kuu la Kristo hapa ni kuondoa magonjwa ya nadharia. Mimi nasukuma hoja hapa ya kwamba Kristo anaondoa matatizo haya ya nje ili akatufunze kwa kufanya hivyo kazi kubwa zaidi ambayo amekuja kuifanya, na kazi yenyewe ni kutuondolea mzigo wa dhambi. Sasa huo ndio ukweli wa msingi ambapo Kristo anapoondolea watu magonjwa tunafaa kuzingatia. Akili zetu tunafaa kuenda mbele zaidi ya homa ya kawaida, mbele zaidi ya kupooza kwa kawaida, mbele zaidi ya ukoma wa nje. Tunafaa kumuona Kristo hapa kuwa ni mfalme ambaye amebeba dhambi za watu wake na amechukua mwilini mwake athari, mapigo yanayopasa dhambi hizo. Na ni kwa sababu hiyo sehemu hii yote inaweza ikapatiwa kichwa hiki: Kristo mfalme achukuae dhambi za watu wake. Mfalme achukuae dhambi za watu wake. Na Kristo anadhihirishwa hivyo kupitia kwa matendo yake haya ya uponyaji. Sasa katika kazi hizi nataka tumwangalie Kristo kwa njia hiyo. Yeye ni mfalme aondoaye dhambi, abebaye dhambi za watu wake. Sasa mambo matatu ambayo nataka nikuonyeshe kuhusu Kristo kama mfalme anayebeba dhambi na adhabu kwa niaba ya watu wake. Mambo matatu. Kwanza, Kristo anabeba dhambi na adhabu za watu wake kwa huruma nyingi. Kinachomsukuma kubeba dhambi za watu wake, makosa ya watu wake, adhabu kwa niaba ya watu wake, ni kwamba yeye ni mfalme mwenye huruma. Sasa katika miujiza hii mitatu ya kwanza, huruma za Kristo zinabubujika kama maji. Hebu angalia kwa mfano, katika mifano yote mitatu, watu ambao Kristo anawaondolea magonjwa, anawaondolea dhiki, ni watu ambao kimsingi jamii imewakataa au inawakataa. Jamii haiwawazi kwa njia yoyote ya maana. Zingatia kwa mfano ya kwamba wa kwanza kusaidiwa kwenye mstari wa kwanza hadi wa 4 ni jamaa aliye na ukoma. Hasa mtu aliye na ukoma katika jamii ya Israeli alikuwa ni mtu ambaye Ana ugonjwa wa ngozi, lakini katika Biblia na itikadi za Wayahudi, huu ukoma, japo ni ugonjwa wa ngozi, ni ugonjwa ambao mtu akiwa nao alikuwa haruhusiwi kutangamana na watu. Anafukuzwa kutoka mitaani, hata nyumbani kwa baba yake haruhusiwi kwenda. Alikuwa anakaa nje ya mji. In fact, walikuwa na kitu ambacho zamani hizo waliita koloni za wakoma, the lepers colonies. Yaani mahali ambapo watu wote wenye ukoma walikuwa wanasukumwa, wanakaa kivyao huko, wasitangamane na watu. Tunaona mfano kama huu kwenye Agano la Kale. Kama unaangalia kitabu cha Wafalme wa Pili, mlango wa 7, wakati ambapo Samaria imezingirwa, mji wa Samaria, alafu nje ya mji palikuwa na watu wanne wenye ukoma. Kwa nini walikuwa kule? Maana hawakuruhusiwa kutangamana na watu. They are the rejects of society. Nobody wants them, nobody cares for them. Hakuna naye wataka, hakuna naye wajali. Na huyu ndiye mtu wa kwanza ambaye anamjia Yesu, na Yesu yuko radhi kumponya. Kisha hebu zingatia, si kwamba Yesu anamponya tu, Yesu ananyoosha mkono, anamgusa. Inatosha, au ilikuwa ni jambo la kushtua sana kumwona mtu mwenye ukoma amejitokeza kwenye mhadhara wa watu. Hiyo ilikuwa inashtua na watu wangemfukuza mara moja. Sasa kana kwamba hiyo haitoshi, Yesu anafanya kitendo cha kushtua zaidi. Huyu mwenye ukoma amekuja, alafu Yesu tunaambiwa mstari wa 3 ananyoosha mkono na anamgusa. Alikuwa na uwezo wa kumponya bila kumgusa. Kwenye sehemu inayofuata mstari wa 5 hadi 13 atamponya mjakazi wa akida pasi na kumgusa. Mbona Yesu anamgusa huyu? Anaonyesha moyo wa huruma kwa mtu ambaye jamii imemkataa. Mtu wa pili anayesaidika, mstari wa 5 hadi mstari wa 13, ni akida wa Kirumi. Huyu hata si Myahudi kabisa, ni mtaifa. Na Wayahudi walikuwa wana ubaguzi sana, walijiona watu wa kipekee, watu teule ambao hawafai kutangamana na mataifa. Katika dhana za Kiyahudi, mtaifa alikuwa anaonekana kama mbwa. Wakati mmoja Yesu anazungumza kwa lugha hiyo anapojua na mwanamke Mkanaani na anaomba msaada. Yesu anasema si sawa kupeana mkate wa watoto kwa mbwa. Anaijaribu imani yake, sio? Maanake ilikuwa ndio dhana iliyokuwepo wakati ule kwamba mataifa ni watu wasiofaa, lakini huyu bwana naye pia Kristo yuradhi kumsaidia, pamoja na kwamba yeye si Myahudi. Mtu wa tatu anayesaidika, mstari wa 14, ni mwanamke. Na katika akili tena za Myahudi wa kawaida, mwanamke alionekana kuwa ni mtu wa hadhi ya chini. Nilikuwa nimesoma mahali kwamba kulikuwa na ombi ambalo wakati ule Wayahudi walikuwa wanaliomba sana. It was a common prayer prayed by Jewish men. Na walikuwa wanaomba wakisema kwamba nakushukuru Bwana Mungu, maana hukuniumba kama mtaifa au kama mwanamke au kama mbwa. The Jews actually prayed like that. I thank you, God, that I'm neither a Gentile nor a woman nor a dog. Now, that shows you how in the Jewish mind a woman was considered. Sasa, siye Mungu aliwasukuma kufikiria hivyo, lakini ndivyo walivyokuwa wakiwaza. Lakini katika nafasi ya tatu, Yesu anaingia kwenye nyumba ya Petero na Mama mkwe wa Petero. Hoja hapa ni kwamba Kristo katika kubeba magonjwa ya watu, katika kubeba dhambi na makosa ya watu, anasukumwa na huruma tele, na ni huruma ambayo wala haimbagui mtu. Myahudi yuko ndani, mtaifa yuko ndani, hakuna anayesazwa. Kristo anawafikia wote kwa huruma. Huruma yake haina mipaka. Kwenye Mathayo 11:28 atakuja kusema Bwana wetu, njooni kwangu enyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. So ni mfalme ambaye anabeba dhambi na makosa na madhaifu na magonjwa ya watu, na kinachomsukuma kufanya hivyo ni huruma zake nyingi. Jamani, si jambo la kututia moyo, la kutufariji ya kwamba Mwokozi tuliye naye Kristo Bwana wetu siye kuhani, siye mfalme ambaye anachukuliwa na nguvu tu. Maana mara nyingi sana wafalme hubebwa na nguvu. Tunaona hilo hata katika nchi yetu, wawe ni marais, wawe ni wabunge, magavana, they all about power. Na wanapopata zile nguvu, ule moyo wa kujali watu haupo. Anataka tu kila anapokwenda aonekane na magari yake mengi na amri anazotoa ijulikane kwamba huyu bwana ana nguvu sana. Lakini katika maamuzi wanayofanya hauoni kwamba wanabebwa na hisia za watu, hawabebwi na mahitaji ya watu. Wanafurahia mamlaka tu kwa kuwa ni mamlaka. Sasa Kristo sio mfalme wa namna hiyo. Ni mfalme mwenye nguvu ndiyo, lakini chini ya zile nguvu, nyuma ya hizo nguvu, upo moyo mpole, upo moyo wa huruma, upo moyo ambao unaugua, upo moyo ambao unavuja machozi na damu kwa niaba ya watu wadhaifu. Christ cares. Na hii ndio sababu kwenye wimbo ambao tumeuimba hivi punde tunahimizwa kuwa na nia ya namna hiyo. Rescue the perishing, care for the dying. Inawezekana sana ya kwamba hata sisi leo katika kufanya huduma zetu tukachukuliwa sana na dhana za uweza na mamlaka. Wahubiri wengi siku hizi kwenye makrusedi wanapenda kuonyesha hiyo. Anakuja kwenye mic, watu waanguke ndio waonekane wana nguvu. We are obsessed with power. Do we care for people? Are we compassionate? Je, tunajali kwamba wapo watu hapa ambao wasipotubu, wasipomkubali Yesu wataangamia katika jehanamu ya moto? Kristo katika kubeba dhambi na makosa na madhaifu ya watu anasukumwa na moyo wenye huruma. Mara ngapi tunasoma kwenye Biblia alipoona watu wametawanyika kama kondoo wasiokuwa na mchungaji, tunaambiwa akaondoshwa na huruma. Waebrania inatuambia kwenye mlango wa 4 ya kwamba sisi kuhani tulio naye ni kuhani ambaye anaguswa na hisia za matatizo yetu. Christ really cares. Yeye ndiye mfalme ambaye siku ya mwisho atatupa wote wanaokataa kutubu kwenye ziwa la moto. Ule uwezo anao, lakini pia anajali. Maandiko yanasema wala hapendi kwamba yeyote akapotee. He cares, he is compassionate. Kilichomweka pale msalabani Kristo, kwa nje tuliona ni misumari imemgonga pale, lakini alikuwa na uwezo wa kujiondoa pale.
Hata yule mwivi wa kwanza alipomwambia si ujiondoe msalabani na sisi pia utuondoe, alikuwa na uwezo wa kujiondoa, alikuwa nao. Wakati amekuja kushikwa na wanafunzi wake wanatoa upanga wanachinja watu, Yesu anasema kama ningetaka ningemuita baba yangu, angenitumia majeshi makubwa ya malaika wakaja kunitetea. Uwezo anao. Sasa kama ana uwezo ule, mbona akakaa pale msalabani? Si misumari iliyomzuia pale, ni huruma, ni rehema zake. Maana alijua ya kwamba ili wewe na mimi tupate ondoleo la dhambi, tupate msamaha kwa ajili ya dhambi zetu, hayo yanampasa. Msalaba unampasa. Ni huruma za Kristo, ni rehema za Kristo ndio zilizomweka pale msalabani, maana nguvu za kujiondoa alikuwa nazo, lakini kwa kukujali wewe, kwa kukufikiria, alibakia pale. Kristo ni mfalme anayebeba madhaifu na dhiki za watu wake kwa sababu ana moyo wa huruma. Jambo la pili, Kristo anabeba dhambi na makosa na madhaifu ya watu wake kwa uweza mkubwa. Ana huruma, lakini pia anafanya hii kazi kwa uweza mkubwa. Uwezo wa Yesu unaonekana sana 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 katika kifungu ambacho tumekisoma. Kwa mfano, zingatia kwamba kwenye mstari wa kwanza hadi wa 5 ugonjwa unaoponywa ni ukoma. Ukoma wakati ule ni ugonjwa ambao ulikuwa hauwezekani, umeshindikana. Kwenye mstari wa 5 hadi 13 ugonjwa unaoondolewa pale ni kupooza, paralysis. Haya ni magonjwa ambayo wakati ule hayana tiba. Hakuna uwezo wa mwanadamu kuondoa magonjwa yale. Kwenye mstari wa 14 hadi 17 tunaanzia na kuponywa kwa homa ambayo kwetu ni ugonjwa mdogo tu. Lakini zaidi ya homa, jioni ile mstari wa 16 analetewa wengi walioteswa na mapepo, na akawaondolea mapepo wale, akaponya wote. So kuanzia kwa ukoma, kupooza, homa, mapepo, alafu kwa ujumla wote. Maana yake nini? Hakuna ugonjwa hata mmoja uliokuwa juu ya uweza wake. No human illness was beyond the great power of our Lord Christ. He bears their grief and their pain and their sin with power, with ability. Yeye ni mfalme, yeye ni mbeba hatia, mwenye huruma, lakini pia ana uwezo. Hakuna shida aliyoisaza. Yesu si kama sisi wahubiri wa kileo, na nafikiri mnaona kila wakati waking'ang'ana na magonjwa. Anang'ang'ana na magonjwa, sio? Amwambia mtu kiwete anatakana awe anatembea, bado hajatembea vizuri, amba kula tizi huku. Naona wanawapiga tizi kule. Kimbia huku, kimbia. Naona jamaa hawezi, anaumia huyu. Lakini kimbia, alafu akikimbia kidogo kelele, alafu anaambiwa nenda, huu muujiza utakamilika nyumbani, sio? Utapenya. Yesu hakufanyisha watu vioja kama hivyo. Aliongea neno tu, sio? Naongea neno tu. Na kipofu anaona, na kiwete anatembea, na mfu anafufuka. Haikujalisha ni ugonjwa gani, ni shida gani, ni uzito upi, Kristo hakung'ang'ana nao, aliuondosha. So unaona kwamba aina zote za magonjwa anaondoa. Hebu angalia kwenye ile nafasi ya kwanza, huyu bwana anapokuja kwenye ukoma Hamuulizi Kristo, Bwana, ikiwa unaweza niponye. Hapana, anasema ikiwa unataka. Maana swala si uwezo wako, uwezo upo. Swala ni kutaka kwake. Kwenye hadithi inayofuata 5 hadi 13, yule akida wa kiume anapokuja, anakuja na anasema mjakazi wangu amepooza, ana maumivu makali. Alafu Yesu mara moja anasema nitakuja kwako nimponye. Akida anasema hapana, hauna haja ya kuja kwangu. You are too powerful for that. Zungumza neno tu naye atapona. So unaona kwamba maandiko haya au miujiza hii ambayo tunaisoma inadhihirisha uweza mkuu wa Kristo anayebeba madhaifu ya watu wake. Hakuna udhaifu hata mmoja ambao yeye atashindwa nao au ambao yeye anang'ang'ana kuutoa. Na kama basi tumeshasema ya kwamba madhaifu haya yanaashiria udhambi wa mwanadamu na adhabu ya Mungu juu yake, hii ina maana ya kwamba Kristo kama mbeba hatia zetu, mbeba adhabu zetu, hakuna dhambi iliyokuu zaidi kumpita yeye. Hakuna dhambi asiyoweza yeye kusamehe. Watu wengi hudhani kwamba pengine yeye ameishi maisha ya dhambi kubwa sana, au amefanya makosa mengi sana, au ameishi katika dhambi kwa miaka mingi sana. Dhambi zangu zimezidi, my sins are too much, Christ cannot carry them. Pengine sio idadi ya dhambi, pengine katika mawazo yako ni aina ya dhambi. Na asubuhi palikuwa na swali kuhusu kama Mkristo anaweza akafanya dhambi fulani. Haijalishi idadi ya dhambi, haijalishi aina ya dhambi, Kristo ni mbeba dhiki ambaye si tu kwamba ana huruma, pia ana uwezo. Isaya 1:18 nasema, ijapo dhambi zenu ni nyekundu kama damu au kama bendera, yeye ataziosha atakufanya uwe mweupe kama pamba au kama theluji. Maana yake hakuna dhambi yoyote kubwa, ndogo, ya wastani, nyingi, chache, ambazo zinapita uweza wake. Mgongo wake Bwana wetu una upana wa kutosha kubeba dhambi yako. Yohana alipomuona kwenye 1:29 akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aiondoae dhambi ya ulimwengu. No sin is beyond him. Asa wewe ambaye unasita kumjia Yesu kwa sababu unachelea ya kwamba pengine dhambi zako ni nyingi sana au ni kubwa sana, au umekaa kwa dhambi zako muda mrefu sana, pengine wewe umezeeka kwa umri ndio nadhani kwamba nimetumia miaka yangu yote kumtenda Mungu dhambi, je, Mungu atanikubali na hii miaka michache iliyosalia? Yeye ni mbeba dhambi, ni mbeba hatia, mwenye nguvu, compassionate and powerful. He cares and is able. Jambo la tatu ambalo laonekana katika miujiza hii ya Yesu ambayo tumeisoma ni kwamba Kristo ni mbeba dhiki za watu ambaye anataka. He's willing. He's willing. Anataka. Yuradhi kuchukua dhambi zako. Hebu angalia swali au jinsi anavyokuja huyu jamaa mwenye ukoma. Mstari wa pili, akaja mtu kwake mwenye ukoma akamwinamia akisema, Bwana, ikiwa unapenda, ikiwa unataka, nisafishe. Yesu hakumsafisha tu, kabla hajamsafisha amejibu hoja hiyo. Don't you ever doubt my willingness.
Anajibu kwa kusema ya kwamba nataka takasika. So ni mbeba madhaifu yetu ambaye anabeba madhaifu hayo kwa kutaka, kwa kupenda. He is willing. Wakati akida wa Kirumi anakuja kwake kwenye mstari wa 7, mstari wa 6, anamwambia mtumishi wangu amekaa nyumbani hawezi, amepooza, ana maumivu makali. Yesu anamkata mapema kabla hajamaliza. Mstari wa 7 anasema I will come, nitakuja. Nitakuja. Alafu Yesu mwenyewe ndiye ambaye kwa hiari yake anaingia katika nyumba ya Petero na mama mkwe wake, na anapoona mama mkwe amelala hawezi, yeye mwenyewe anamgusa. He's a willing savior. Mara nyingi watu wana mashaka na kutaka kwake, haswa watu ambao wameelimika katika mafundisho ya neema, unconditional election. So mtu anajiuliza, je, mimi nimechaguliwa au la? Si hoja yako wewe kujua kama umechaguliwa au la. Hoja yako wewe ni kujua ya kwamba huyu Mwokozi ni Mwokozi ambaye anataka kuwaokoa wenye dhambi. Je, wewe ni mwenye dhambi? Kama jawabu lako ni ndio, njoo kwake, maanake tayari amesema I am willing, nataka. He bears our sicknesses with compassion, with power, and he does so willingly. Sasa kila ambacho miujiza hii au uponyaji huu ambao umenukuliwa hapa tatu angalau unatufunza ni kuhusu Kristo mfalme anayebeba dhiki na mateso na adhabu na dhambi za watu wake, na ya kwamba anazibeba kwa huruma nyingi, anazibeba kwa uwezo mkubwa, na anazibeba kwa kutaka. Don't you ever doubt those three things about the Savior. Don't you ever doubt his compassion, that he cares. Don't you ever doubt his power, that he's able. Don't you ever doubt his will, that he's willing. Asa hoja iko kwako wewe. Have you come to him? Je, umemjia? Maana mambo yote ambayo yangekutia mashaka kuhusu mfalme huyu yamewekwa wazi. Uwezo anao, kutaka anako, huruma anayo. Swali larudi kwako, je, umekuja? Sasa hiyo inatuleta katika awamu nyingine ya mafundisho tunayopata katika visehemu hivi. Kama yeye ni mbeba dhiki, mwenye huruma, mwenye uweza, anayetaka, ni vipi mimi na wewe tunaweza tukaingia katika baraka na faida ya kazi zake? Ni vipi dhambi zetu tunaweza tukampatia yeye akazibeba kwa niaba yetu? Two things, mambo mawili. Kwanza, ikiwa atakuchukulia makosa yako, ikiwa atakubebea dhambi zako, ikiwa atazitoa dhiki zako, kwanza lazima uje. You must come to him. Turejee kwenye mfano wa kwanza, mstari wa 2. Na tazama, mtu mwenye ukoma amekuja kwake, akapiga magoti. Je, wewe umekuja? Mstari wa 5, na akida mmoja akaja mbele kwake akamsihi. Je, umekuja kwake ukamsihi? You see, tumeshaonyeshwa kwamba yeye ni mfalme ambaye ana uwezo wa kubeba dhambi, ana huruma za kutosha kubeba dhambi, na anataka kubeba dhambi. Swali ni kwako. Moja, je, umekuja? Have you come?
Maana wote hawa wanakuja kwake. Mwenye ukoma alikuja, akida amekuja. Lakini haswa katika hadithi ya akida, swala la msingi linaloonekana na ni jambo la pili ni kwamba wote wanaokuja lazima waje kwa imani. You come and you come in faith. Maana katika mjadala mzima wa mstari wa 5 hadi mstari wa 13, kitu kinachovutia umakinifu wa Kristo si tu kwamba akida amekuja, maana wengi walikuwa na Yesu wakati ule, ila kwamba amekuja kwa imani. Mstari wa 10, Yesu alipoyasikia haya aliyosema yule akida, akashangaa na kuambia waliofuata, amin nawaambia, sijaona katika Israeli nzima imani kama hii. Mstari wa 13, na kwa yule akida Yesu akasema, enenda na utendewe sawasawa na imani yako. So you come, unakuja na unakuja kwa imani. Sasa hii ina maana kwamba kubebewa dhambi zako, kuchukuliwa makosa yako, kuondolewa hasira ya Mungu juu yako kuna kuhitaji uje karibu naye. Lakini kuja karibu na Yesu kunataka imani. Haitoshi kuja tu kwenye kusanyiko la watu wa Mungu, maana wengi walikuwepo waliokuwa wakimfuata hawakupata muujiza. Huyu amekuja kwa imani. Sasa ikiwa wewe utabebewa dhambi zako na makosa yako na adhabu ya Mungu juu yako, maana mfalme huyu ana nguvu, ana huruma na anapenda, njoo. Njoo kwa imani. Kubali kwamba wewe u mwenye dhambi, kubali kwamba umelemewa na mizigo mizito, choshwa na dhambi zako, alafu sasa mtwike Yesu mizigo yako hiyo. Usikubali, usikazie kuendelea kuzibeba, mpatie. Na ukimpatie, unaamini kwamba kazi aliyoifanya kwa niaba ya wenye dhambi, kama tulivyoona kwenye Isaya 53, hiyo kazi inakutosha. Lazima uamini hivyo. So kama yeye ni mtu wa simanzi, ajuaye sikitiko, aliyeteseka akapigwa, kubali kwamba alipigwa kwa ajili yako. Yeye hakukosa, wewe ndiye uliyekosa. Na kwa ajili ya makosa yako yeye kapigwa. Kubali kwamba kama aliitii sheria ya Mungu kikamilifu, alitii kwa niaba yako. Mwamini Kristo leo. Ndio jambo la pili hilo, ya kwamba wote wanaofaidi kazi yake, wanaoweza kusema kwamba dhambi zao zimesamehewa, ghadhabu ya Mungu haipo tena juu yao, ni wale waliokuja, waliomkimbilia Kristo, na wamemkimbilia kwa imani. Jambo la tatu ambalo tunaliona hapa ni kwamba Mathayo anatuonyesha sio tu Kristo mfalme abebaye mizigo ya watu wake kwa huruma, kwa uweza, kwa kupenda, sio tu njia ambayo sisi tunaipitia kupata faida ya kazi yake, kuja kwake kwa imani. Pia katika nafasi ya tatu, Mathayo anatuonyesha ni vipi tunapaswa kuishi baada ya kwamba mizigo yetu tumeondolewa. Ni vipi tunapaswa kuishi? Hilo liko wazi sana, haswa kwenye mstari wa 14, uponyaji wa huyu mama mkwe wa Petro. Tunaambiwa kwamba Yesu alipoingia kule amempata amelala, hawezi, maana ana homa, amelala. Zingatia hilo, alikuwa amelala. Saa zingine njia rahisi ya kutafsiri maandiko ni kuangalia mawazo kinzani, contrast, Contrast ndio njia mojawapo ile waandishi wazuri au maproducer wazuri wanatumia kuwasilisha jumbe yao. They can bring a character and then a contrasting character. Hapa pana Endelea kulala. Nimesema hivyo? La. The contrast is, baada ya kwamba ameguswa hakuendelea kulala. Ameamka na akaanza kumtumikia. You see? Haya ndiyo maisha ambayo yanatarajiwa kwa wote ambao mizigo yao imebebwa, kwa wote ambao dhambi zao zimesamehewa, kwa wote ambao kwa imani katika Kristo wamesamehewa na Mungu, wamepatanishwa na Mungu. Katika udhambi wao walikuwa wamelemazwa, walikuwa wamelala, walikuwa hawawezi. Sasa kwa Roho Mtakatifu wanahuishwa, wanatiwa nguvu, wanaanza kutumika. Ndio maana tunapoimba kijito cha utakaso ni damu ya Yesu, mwishowe inamalizia kusema kwamba sasa naondoka kutembea nuruni mwa Mungu na moyo safi kabisa kumpendeza Yesu. Umetakaswa kwa neema, umesamehewa kwa neema, umepatanishwa na Mungu kwa njia ya neema. Sasa unaitwa uinuke, uanze kutembea, umfuate Kristo. Mara ngapi Yesu aliponya watu waliopooza na akamwambia, kijana, amka, beba godoro lako uende. Wakati neema hii ya Bwana inakufikia, inakusababisha kufanya kazi, inakujukumisha. Hii ndio sababu baada ya hapo kinachofuata kwenye mstari wa 18 hadi 22 inaendeleza wazo hilo. Mama mkwe wa Petero kaponywa, baada ya kuponywa kasimama, kafanya kazi. Alafu 18, Yesu alipoona makutano wanakuja kwake, wakaanza kumuuliza maswali. Oh, takufuata popote uendapo. Yesu akawaambia, mbweha wana mashimo, ndege wana viota, mwana wa Adamu hana mahali pa kuweka kichwa chake. Mwingine akamwambia, Bwana, wacha nikamzike baba yangu kwanza, kisha nije kukufuata. Yesu akamwambia, wewe nifuate, acha wafu wazikane wenyewe. Hoja hapa ni kwamba wote ambao wamefaidi msamaha wa dhambi kwa Kristo, neema ya Mungu imewafikia, wametulizwa mizigo yao, sasa wanakuwa na maisha yaliyopeanwa katika kutembea nyuma ya Mwokozi, kumfuata, kumuishia, kumtumikia. Hebu tuende kwenye Mathayo 11, namalizia hapa. Mathayo 11. Katika dakika mbili tatu zijazo nitakuwa nimemaliza. Yesu anazungumza pale akisema, njooni kwangu enyi msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Kisha 29 inasema, twaeni nira yangu na mjifunze kutoka kwangu, maana mimi ni mpole wa moyo, nanyi mtapata pumziko kwa nafsi zenu, maana nira yangu ni nyepesi na mzigo wangu sio mzito. You see, anakutuliza mzigo wa dhambi ambao ni mzigo wa kufisha, wa kuogofya, wa kuumiza, lakini hakuachi mabega yako yakiwa wazi. Anapoondoa mzigo wa dhambi, anapoondoa nira ya hukumu, Kristo anakuvika nira yake, anakutwika mzigo wake. Sasa unatembea nyuma yake, na anasema ya kwamba mzigo wake sio mzito na nira yake ni laini. You see? So haya ndiyo maisha ambayo Bwana anayatarajia kwa wote ambao wamefaidi msamaha wa dhambi, wamebebewa mizigo yao, wametulizwa mioyo yao. Nao na mashaka mengi sana, mashaka mengi sana.
Wakati nakutana na watu ambao wanajiita Wakristo na wanadai kusamehewa dhambi zao, wanadai kuhesabiwa haki, wanadai kuzaliwa mara ya pili, wala sioni ishara au ithibati zozote maishani mwao ya kwamba wanasukumwa na azma ya kumfuata Kristo katika kuishi maisha ya utauwa, ya kwamba wanasukumwa na penzi la Kristo kuyatekeleza mapenzi yake. Paulo akasema upendo wa Kristo unatusukuma. The love of Christ constrains us. Christians feel on their shoulders a real constraint, but it is not a constraint of anything other than that of love. Ni kusukumwa kwa mapenzi. Nyie ambao mko hapa, aidha ambao mmeoa au kuolewa au ambao mnapanga kuoa au kuolewa, mnaelewa kile ambacho nasema. Wakati ambapo umempenda mtu, umempenda kwa dhati, huwa unahisi mzigo kwenye bega lako, na mzigo wenyewe ni kutaka kumfurahisha. Si kama nimewahi kuambia wakati fulani nilikuwa kijana, wakati huo nimeanza kumchumbia msichana ambaye baadaye akakuwa mke wangu. Nilikuwa na mzigo sana wa kutaka kumpendeza. Sikuwa na mavazi ya kutosha, nguo zangu zilikuwa chakara chakara tu. Ilikuwa saa zingine nikienda kukutana na yeye mahali naazima shati. Naazima shati. Mbona? I feel a constraint on my shoulder, but it is a constraint of love. Nani huyu ambaye anadai kasamehewa dhambi na makosa yake, anadai amepatanishwa na Mungu na amefanyiwa hivyo kwa gharama kuu ya mauti ya Kristo, wala asihisi mabegani mwake mzigo wa kumpenda Kristo? Mtu ambaye hana mzigo huo, nina mashaka sana naye. I am very doubtful. Atukuambia watu wengine habari kuhusu Yesu, unakuta kwamba that's too much for you. Kuja kuabudu Mungu tu Jumapili, that's a burden for you. You feel like it's too much. Napatanga lalama hapa kila wakati kutoka kwa mashemanzi na wamama hapa. Tutangaza, oh, Saturday tunakuja hapa kufanya cleaning. That's too much for you. Where is the constraint of love for Christ on your shoulders? Iko wapi? Kuwapi kule kumpenda Kristo ambako kutakufanya uspend, kwa Kiingereza, you spend and be spent for him because you love him. Where is that? If that is missing, if that is lacking, I have reason to doubt whether you've known the joy that comes with knowing that the compassionate, powerful, willing Savior has actually carried your burdens off of your shoulders, because he never leaves your shoulders empty. He puts another burden, another yoke on your shoulders. Paulo anasema, ni kwa neema ya Mungu nimekuwa kama nilivyokuwa, wala hiyo neema ya Mungu kwangu haikuwa bure. Nimefanya kazi kwa bidii kupita watu wote, ila sio mimi, bali neema ya Mungu iliyoko juu yangu. Wewe ambao unasema ukaokolewa kwa neema, wala hakuna ithibati ya kwamba kama mama mkwe wa Petro unashughulika kumtumikia Kristo. Wewe ungali una visababu, visababu, siwezi kufanya hii kwa sababu ya ile, siwezi kuenda kule kwa sababu ya hii. Ni kama hawa jamaa ambao wanasema, Bwana nitakufuata, lakini kwanza acha nikamzike baba yangu. Sasa Yesu anapeana example extreme kabisa kusema kwamba there can be no excuse that is legitimate as to warrant your failure of service to Christ. Sasa ndio mambo matatu ambayo Mathayo anatuonyesha hapa. Kristo ni mfalme ambaye anabeba dhambi na makosa ya watu wake. Anabeba kwa huruma nyingi, anabeba kwa nguvu nyingi, anabeba kwa kutaka, kwa kupenda. Wanaofaidi ni wale ambao wamemjia kwa imani Na toba. Na wote ambao wamemjia Kristo kwa imani na toba namna hiyo, hiyo toba na imani inapelekea mtindo fulani wa maisha, maisha yanayoishiwa kwa utumishi wa Kristo. Haya ndiyo mambo ambayo Mathayo anatueleza. Sasa anamalizia kwa swali hili: je, umemjia Kristo kwa imani wewe? Kama bado, njoo leo. Leo. Useme kesho, leo hapo mahali ulipo. Kristo hayuko hapa, hayuko pale, yuko hapo. Neno la Mungu li karibu nawe, kinywani mwako. Umwamini Kristo kwa moyo wako, mkiri kwa kinywa chako leo. Usiahirishe hilo. Usiwe na mashaka na nguvu zake, usiwe na mashaka na huruma zake, usiwe na mashaka na kutaka kwake. Kristo anawapokea wenye dhambi. Wewe ni mwenye dhambi, njoo kwake leo kwa imani, Kristo atakupokea. Na wewe ambao unadai umeshapokelewa na Kristo, yako wapi maisha yanayodhihirisha ya kwamba moyo wako umejawa na unabubujika na shukrani, uko tayari kujitolea kwa utumishi wake? Bwana akatujalie kumwona huyu Kristo wetu ambaye anatosha kwa kila namna. Roho Mtakatifu akatusaidie kumjia kwake kwa imani na toba ya kweli, na Bwana akatusaidie kudhihirisha matunda yapasayo toba. Naomba tusimame tukifunga kipindi hiki. Tafadhali.